Moja ulikuwa tayari umetangaza kuanza maandamano ya kupinga serikali kuanzia leo kwa siku 3 mfululizo hadi siku ya Ijumaa, na mengi tayari yameanza kutendeka. Nitakuwa nakuletea taarifa hizo. Picha zinazokujia sasa hivi kwako kwenye runinga yako mtazamaji ni picha za moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru na vile vile kutoka kwenye kaunti ya Kisumu. Ni baadhi tu ya masuala yanaendelea sasa hivi kwenye maeneo hayo. Kumbuka leo ni ile siku ambayo maandamano hayo yanatarajia kushuhudiwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Kumekuwa na taarifa vile vile kutoka kwa serikali kuweza kufunga shule hapo jana ili kuweza tu kuweka wanafunzi salama wakati maandamano haya yanapoendelea kudhihirika katika maeneo tofauti tofauti. Awali pia tulikuwa tumekuletea taarifa kutoka maeneo ya Mombasa na vile vile kutoka maeneo ya kaunti ya Kilifi na vile vile pia kutoka kwenye maeneo ya Nakuru. Ndizo picha ambazo zilikuwa zinakujia kwenye runinga yako. Yapo mengine mengi ambayo nitakuwa nakujuza kuhusiana na heka heka hizo za maandamano, lakini kwa sasa tuzamie hili ambapo viongozi wa Azimio wamelalamikia kuondolewa kwa ulinzi wa vinara wao wakuu wakisema ni haki yao ya kikatiba kupewa walinzi. Haya yanajiri wakati wafuasi wake wanapanga kukusanyika katika uwanja